Hiyo nilikuwa sasa pepo lake limemtangulia hivi. Lakini nilipokuwa naomba maandiko, tukafunua maandiko tukajifunza na maandiko katuambia kwamba kuna mengine hayaendi bila kufunga na kuomba. Nikamwambia mama, lazima nakupeleka mlimani. Akaniambia kwa wewe nimeona sasa nishakusinya kabisa, nataka nikufe. Mimi siwezi kulala bila kunywa maziwa. Kamwambia mama, tunaenda na mlimani.
Eh.
Hata kama nikufa utakufa huko.
Eh.
Akina vile nakwenda, nikamwambia nitakubeba. Na kuweka gari vizuri. Nilitoa mama nyumbani akilia machozi. Hata ile yaani huyu mtoto nimemuuzi.
Ameamua kuniua.
Ameamua animalize. Tukaenda naye kwa mlima. Hana nguvu ya kutembea, kilikuwa na beba. Tukamlaza kwa mlima, tukaambia wewe utakuwa unaomba ukilala hapa. Na sisi tunatembea. Tuliomba siku 3 kwa mlima, mtumishi. Alienda kilia. Siku ya 3 tulitaka kuteremka. Katuambia tumuongeze siku nyingine. Naona kumbe shida yangu iko nyumbani.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aliona shida yake iko nyumbani, maana akasema tokea nilipofika hapa sijaumwa na hata njaa sijasikia. Lakini kwa nyumbani naumwa, nasikia njaa.
Na nataka kukula.
Nikamwambia mama, sasa teremka, ende nyumbani ushuhudie, kama nikurudi safari utarudi.
Urudi.
Mpaka leo akisikia tunatangaza mlima, yeye ndio wa kwanza anasema niko tayari. Ameitikia kulala bila kufanya kunywa maziwa.
Mm.
Wewe uko hapa, nini nimekuandika? Chai. Wengine chai imeandika. Bila chai kichwa kinauma. Sasa ameweka tu lazima chai. Chunga. Hiyo majani sikuandika. Kuna mmoja ambaye unataka umwamini, naye ni Kristo Yesu. Huyu akiwa maishani mwako mpendwa, tutakula, tutakunywa,